Ni haki ya kila mtu kupata haki ya kisheria anapotafuta huduma katika mahakama. Naibu wa mwenyekiti wa Tume ya Huduma za Mahakama JSC Macharia Njeru alisema tume hiyo imetuma makundi mawili ya maafisa wake kutafuta maoni ya Wakenya jinsi wanavyohudumiwa mahakamani na yale wanayotaka kufanyiwa mabadiliko.
It is our responsibility, which we are undertaking, and we will continue undertaking it. So we're just making it clear that those issues of conditions of service of our staff, we'll deal with them separately as Judicial Service Commission. It's not the responsibility of Salaries and Remuneration Commission.
Macharia alisema ziara yao katika mahakama ya Murang'a miongoni mwa mahakama nyingine ililenga kuhakikisha kuna uhuru wa mahakama na kuona kwamba kila mmoja anatendewa haki anapotafuta haki ya kisheria.
But the Judicial Service Commission is committed to ensuring that at least its staff, at any given time, all their welfare and the conditions of service are taken into consideration properly.
Aliongeza kuwa kumekuwa na malalamishi kutoka kwa umma kuhusu huduma duni wanazopokea kutoka kwa mahakama za humu nchini, hali isiyoruhusiwa kuendelea.
Like any other institution would have its fair share of challenges, including on ethical practices. Not something that I would say is unique just to the institution of the judiciary. But for us, again, as JSC, we're also clear that even as we are ensuring that there is no encroachment on the independence of the judiciary, and as we are fighting for their conditions of service and all other issues that relate to them, there has to also be accountability, because the public expects nothing less, which is why we have processes that we've put in place under the Constitution to ensure that accountability mechanism is there.
Kuhusu mishahara ya maafisa wa mahakama wakiwemo majaji na mahakimu, Njeru aliionya tume ya kuainisha mishahara ya watumishi wa umma SRC dhidi ya kuingilia mishahara hiyo kwa sababu hilo ni jukumu la Tume ya Huduma za Mahakama JSC.
One of the areas that is posing a challenge, which we are confident we'll be able to deal with, is the attempt by Salaries and Remuneration Commission to cross over to the mandate of Judicial Service Commission, because the Constitution is very clear about what is the mandate of Salaries and Remuneration Commission and the mandate of the Judicial Service Commission. We are quite clear that when it comes to matters of our staff, the Salaries and Remuneration Commission has nothing at all to do with it.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.